Mambo vipi?
Asalamu kaka.
Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Joseph James Kazurunga.
Okay. Wewe ni mnyama au wewe ni mwananchi?
Ni mnyama, ni mnyama kabisa.
Draw ndio imemalizika, yapi maoni yako?
Maoni yangu, timu zote ni zinaweza kushindana vizuri kwa maana ya Simba na Yanga, lakini tukija kwa upande wa Simba, timu yetu ni nzuri, backline ni nzuri, viungo wazuri, lakini bado tuna shida kwenye eneo la ushambuliaji. Na ukiangalia mpinzani wetu Al Ahly kwenye hatua ya robo fainali, nusu fainali na fainali, mara nyingi huwa hakubali kutoka na huwa hapotezi. Kwa hiyo naona kabisa hatua ya ushindani itakuwa ni kubwa, lakini uwezekano wa sisi kufeli kutokana na kutokuwa na mtu wa kumtumaini kwenye kufunga ni mkubwa sana. Tukija kwenye upande wa timu ya Young Africans, Yanga kwa sasa ana timu nzuri, ina spirit ya kucheza mpira ule wa kushindana, lakini pia wachezaji wao muunganiko umekaa vizuri sana. Ninaamini kila ambacho wengi wanafikiria kwamba Yanga amepewa Mamelodi Sundowns ndio ameishia hapo, hapana. Ambacho timu zetu ziangalie, zisiruhusu magoli machache nyumbani. Kama wataweza washindane, wapata angalau magoli matatu kwa nyumbani. Ugenini tuende tukiwa na mkakati wa kuhakikisha tunapita. Lakini tofauti na hapo, kinachotuangushaga robo fainali ni katika hali ya kushinda goli moja nyumbani au kuruhusu draw. Tukienda kule ugenini ni ugenini. Yeah.
Sawa, unaiona Yanga ikivuka mbele ya Mamelodi?
Nafasi hiyo ipo. Nafasi hiyo ipo. Kikubwa uwanja wa nyumbani wautumie vizuri. Sioni mchezaji ambao Yanga unaweza ukasema kwamba hapa kuna shida, hapa kuna shida kwa sasa kwa performance ya Yanga. Tulikuwa tunaona Yanga kama wanabahatisha, lakini angalia sisi wenyewe Simba ambao ni kwenye mashindano haya tumekomaa kwa muda mrefu, lakini tumefungwa goli 5 na 5-5 hizi zimeendelea ndani ya ligi. Kwa hiyo Yanga sio timu ya kubeza kwa sasa, ni timu nzuri, ni timu kongwe. Kikubwa uzoefu ndo kidogo hawana kwenye haya mashindano kutokana na muda mrefu walikuwa hawashiriki haya mashindano, lakini naamini kwa hatua ambao walifika robo nusu fainali ya hatua ya shirikisho watatumia uzoefu huo. Mimi naamini Yanga atafanya vizuri pengine kuliko Simba. Naamini hivyo.
Kwa hiyo mnyama unaona atoboi kwa Al Ahly.
Mpira ni mpira, lakini tukiangalia mzani ni mzito kwa Simba, lakini owe ni wale wachezaji wetu wajipange vizuri, makocha wakae vizuri na wachezaji wetu wakubali kutumika kwenye hii hatua tuliyofika.
Shukrani sana.
Asante sana.